Msikiti ni jengo maalum la Waislamu kufanyia ibada na ni sehemu muhimu kabisa ya kuleta undugu na ujamaa, kwa maana ya kuwaunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Kutokana na ongezeko kubwa la Waislamu na kuenea zaidi kwa dini ya Kiislamu duniani, kumeweza kuwahimiza watu ulimwenguni kote kujenga miundo maridadi kabisa kwa utaalamu wenye kuvutia kwa muda mrefu. Misikiti mipya yenye miundo ya kisasa na ya kuvutia imejengwa, wakati mingine yenye muonekano wa kizamani ikibomolewa au kurekebishwa kuleta muonekano mpya na wa kuvutia. Misikiti ifuatayo imepanuliwa kwa ukubwa wa kuvutia kabisa na kubeba waumini wengi zaidi kwa wakati mmoja. Hebu sasa tuangalie misikiti mikubwa 7 ulimwenguni na tuone ni nini kimeifanya kuwa ya kipekee. Namba 7. Msikiti wa Taifa wa Uganda, Uganda National Mosque. Msikiti huu uliopo barabara ya Old Kampala, uwezo wake ni kuchukua waumini 15,000. Hapo zamani msikiti huu ulijulikana kama msikiti wa kitaifa wa Gaddafi. Msikiti huu wenye muundo mzuri ndio msikiti mkubwa kabisa nchini Uganda na makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu nchini Uganda. Kanali Muammar Gaddafi aliutoa msikiti huo kama zawadi kwa Waislamu wote wa nchini Uganda. Msikiti huo uliitwa Msikiti wa Taifa wa Uganda baada ya kufariki kwake Kanali Muammar Gaddafi. Msikiti huu wa kuvutia ni hazina kubwa kwa Waislamu ambao wanaweza kuingia kwa uhuru wakati wowote wanapotaka kusali. Moja ya sifa kubwa na alama za msikiti huo wa taifa wa Uganda ni mnara mrefu wa kushangaza wa minareti. Mnara huo una ngazi 304 hadi kufika juu. Namba 6. Msikiti wa Sultan Qaboos Grand. Msikiti huu upo Muscat, Oman na una uwezo wa kuingia waumini 20,000 kwa wakati mmoja. Msikiti wa Sultan Qaboos Grand uko Muscat, jiji kubwa kabisa na mji mkuu wa Omani. Msikiti huu wa kushangaza unaong'aa, wa kupendeza katikati ya ukumbi wa sala wa wanaume ulio na fuele nzuri 600,000 za Swarovski na magamba 24 ya dhahabu. Ni kitovu muhimu kabisa kinachotambuliwa kama moja ya chandras kubwa zaidi duniani. Msikiti huu unatunzwa kwa heshima na kwa uangalifu mkubwa. Pia una kanuni zinazoongoza umri wa watoto wanaoruhusiwa kuingia humo ndani na kanuni za mavazi kwa wote wanaoingia. Je, unajua? Msikiti wa kuvutia wa Sultan Qaboos ulichukua miaka 6 kujengwa kuanzia mwaka 2001 na anasa chache ziliweza kuhifadhiwa. Namba 5. Msikiti wa Hassan wa Pili. Msikiti huu ulioko katikati ya jiji la Casablanca huko Morocco una uwezo wa kuchukua waumini 90,000 kwa wakati mmoja. Msikiti huu umejengwa kando kidogo ya bahari. Msikiti huu mbali na ibada pia una shule ya kufundishia Qur'ani, mabafu, maktaba na makumbusho ambayo huvutia watalii kwa wingi. Msikiti huu pia una mnara mrefu kama utambulisho wa alama ya misikiti. Karibu na vifaa vyote vinavyotumiwa kujenga msikiti huu wa Hassan wa Pili vilikuwa kutoka Morocco, lakini nguzo nyeupe za granite na chandras za glasi ziliagizwa kutoka Milano, Italia. Je, ulijua hili? Msikiti wa Hassan wa Pili ulijengwa kwa makusudi kwa kutengwa tena kwenye bahari ya Atlantiki kama njia ya kutoa heshima kwa aya moja ya Qur'ani ambayo inasema kwamba kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu kilijengwa juu ya maji. Namba 4. Msikiti mkubwa wa Java Kuu. Msikiti huu unapatikana Semarang huko Indonesia ukiwa na uwezo wa kuingia waumini 100,000 kwa wakati mmoja. Usanifu wake wa kitofauti, wa kuvutia na wa kipekee una majengo matatu tofauti yaliyopangwa katika sura ya U na msikiti unaotawala upo katikati. Ua wa jengo hili zuri lina miavuli 6 ya majimaji ambayo zinaashiria nguzo 6 za imani za Kiislamu. Upande wa kulia wa msikiti huo ni jumba la mkusanyiko lenye uwezo wa kuwakaribisha watu wengi, na katika upande wa kushoto ni maktaba na vifaa vya ofisi. Msikiti mkubwa wa Java katikati pia hutoa nafasi kwa waumini kukaa usiku kucha kwa ibada ikiwa wanataka. Je, wajua? Muundo wa paa katikati ya msikiti usanifu wake ni sawa na nyumba za jadi za Javanese. Muundo huu unamaanisha kuashiria ngazi zinazopanda mbinguni kwa wale ambao wanatafuta baraka za Mwenyezi Mungu. Namba 3. Msikiti wa Nabii, Masjid al-Nabawi.
Msikiti huu hapo awali ulijulikana kama Masjid al-Nabawi na sasa unaitwa msikiti wa Mtume. Msikiti huu hapo awali kabla ya maboresho ulijengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe baada ya kuhamia Madina akitokea Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi karibu na msikiti na alipofariki alizikwa nje ya nyumba yake. Kutokana na upanuzi wa msikiti huu ambao ulichukua eneo kubwa, kaburi la Mtume likawa limeingizwa ndani ya msikiti. Kaburi lake linatambulishwa na dome ya kijani. Hapa tumekuandalia makala maalum kabisa inayojitegemea ya kisa cha kaburi la Mtume Muhammad kuwa ndani ya msikiti huko Madina. Msikiti huu wenye uwezo wa kuchukua waumini milioni 1 upo katikati ya mji wa Madina nchini Saudi Arabia. Msikiti huu ni watatu kujengwa katika historia ya Uislamu. Msikiti wa Mtume ni miongoni mwa misikiti mitukufu ambao pia hupokea mamilioni ya waumini kila mwaka hufanya ibada na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wajua msikiti wa Mtume unaripotiwa kuwa mahali pa kwanza kabisa kwenye peninsula ya Arabia kutumia umeme wakati ulipoletwa na Waotomani. Namba 2. Reza Shimon Mashhadi. Huu ni msikiti mkubwa na mzuri unaochukua waumini milioni 1.5, upo katikati ya jiji la Mashhad huko Iran. Je, wajua Mashhad ndio jiji la pili kwa ukubwa nchini Irani ukiachana na Teherani, na ndio unaochukuliwa kuwa mji wake mkuu wa kiroho. Namba 1. Msikiti wa Al-Haram, Masjid Al-Haram, yani msikiti mtukufu wa Maka. Msikiti huu maarufu na wenye historia kongwe kabisa duniani upo katikati ya jiji la Maka nchini Saudi Arabia. Msikiti mtukufu wa Al-Haram hutumika kama mojawapo ya maeneo muhimu zaidi ya kiroho huko nchini Saudi Arabia na ni mojawapo ya safari za hija na umra. Hija ni nguzo ya tano ya Uislamu, hivyo msikiti huu hupokea waumini wengi wakati wote na unaweza kutumiwa na zaidi ya watu milioni 2 hadi 4 kwa pamoja. Mamilioni ya waumini wa Waislamu husafiri kwenda msikiti huu kila mwaka. Wengi wao hukusanyika katika ua ili kufanya ibada za hija. Sifa nyingine maarufu ya msikiti huo ni pamoja na jiwe jeusi ambalo hukaa katika Kaaba ambayo ipo katikati ya ua, na ni kituo cha Ibrahim, yaani makamu Ibrahim, mwamba ambao una nyayo za Nabii Ibrahim, baba wa imani. Je, ulijua hili? Huu ndio msikiti mtukufu kupita yote na sala zake hapo inaaminika zina thawabu zaidi kuliko mahali pengine popote. Pia misikiti yote duniani huelekea hapo. Basi kwa makala mbalimbali nzuri, usisahau kusubscribe na kutana na notification kwa ajili ya makala mbalimbali na habari za michezo. Asante.